Naitwa Chira, Brian Chira, Shosho, your boy is going places. Bana. Nataka nikujengee ka 2 bedroom mahali hata usikie fiti. Hata wewe ukae kama wamama wale wengine. Anyway, to the Chira clan. Ni hivyo.
Hello guys, this is Baba Talisha, the one and only Baba Talisha. So guys, I really appreciate the love and the support. We over the 48 hours that we had since the pay bill itoke nje, we have managed to raise 5.1 million Kenya shillings, okay? For the last 48 hours. Na hiyo pesa imeleta shida kwa sababu sasa watu sahii wanafikiria Chira alifaa kupata hiyo pesa kuwa live. So this lazima kuna kitu ifanyike ndio kitu ingine ifanyike. That's why tunasemanga everything happens at its own right time with the right people at the right place. So sawa. So that being said, Kenyan celebrities wamekuja wamewaka moto. Oh, you have not been there. Let us learn to support people when they are alive. When Chira was alive, we still did the same. What did you do? You as we mtu unatuambia hapo mlifaa kusaidia huyu kijana kama ako alive. Wewe ulikuwa wapi? Ulitusaidia na nini? Ulisaidia Chira aje wewe kama, yeah, you personally ulisaidiaje Chira? Jiulize hiyo swali, eh? When Chira was suffering, he used to mock us. Sisi watu tulikuwa tunasaidia Chira, mlikuwa mnatuchekelea, eh? Because mlikuwa mnaona Chira will not Chira atafanya nini, atabadilika. When Chira used to be drunk, he used to still say huyo kijana ni drunkard, hata ifanya nini, hata I change. But now Chira amekufa sahii tena ndio mmekuja na opinions zenu. So Chira ateseka kuwa alive bado and then tena bado amekufa sahii, mnataka tuache shosho yake, alafu ndo nini ikue? Let us learn to call a spade a spade. You are not there right now, you are uko pale because now sisi wenye tunasaidia mko shock, tumefikisha hiyo pesa now then tena mko na problem juu sasa tena tunasaidia. Me personal we have done a lot. We had Nyako, we had Big Daddy, we had akina Mwiti Tiza and everybody, hao watu wote they've been helping Chira. Hata hiyo time alikuwa na watusi, lakini bado alikuwa anamsaidia. Mimi nilikuwa hapo na nyanya yake, nilikuwa nimsaidia tu kwa overshadows. Hatungekuwa pale pia, sisi tuko na shughuli zetu za kufanya, but at least sisi tulionekana tukisaidia pale. But sasa tena sisi tulionekana tukimsaidia hiyo siku mlikuwa mnatutusi, sasa hii bado tunasaidia tena bado mnatutusi. Sasa tunashindwa tunafaa kufanya nini, eh? So Kenyans, right now kuna Miracle Beba kwa hapo, endeni msaidie yeye pia, si ndio? Na watu wengine wote. Sasa ya Chira imeisha. Sasa hii tunaongelea story ya nyanya yake. There's life after the funeral, there's life after everything. Life does not stop for anybody. Wewe hapo mwenye unaongea na hata hujachangia matanga ya Chira. Unaongea hakuna hata paybill ya Chira ilitoka, haukuwahi weka kwa ni yako. Uko hapo, oh, sijui TikTokers have done more than you. Wewe tu mwenyewe uko na followers sijui 5 point, hakuna kitu yote umefanya, si ndio? Hey. So guys, wachaneni na wale watu walikuwa wasaidia Chira. We personally jiulize ulifanya nini kukufikia huu kijana. Mwache kuanza kusumbua sumbua watu kwa social media. Oh, you need to help people when yes. Mwachane na hizo story bana. So matanga iko on Tuesday. Itakuwa Githunguri but direction tutapatiana baadaye. So that has been Baba Talisha. Mi nimewaambia vile iko tu, si ndio? Nimewaambia vile tu iko. Sisi tumefanya hizo vitu na tumekuwa pale tukajitenga kidogo, lakini bado tulikuwa tunasaidia. Lakini wewe pale juu uko na simu, uko na bundles na uko na followers, wanataka kutuambia opinions zako na huku unasaidia hiyo time. Nyinyi.
Watu wanaweza wakaharibu jina lako, lakini hawajaondoa neema iliyo juu yako. Watu wanaweza haribu jina yako, lakini hawajaondoa mkono wa Mungu juu yako. Watu wanaweza haribu jina yako, wakakupange majina yasiyokuwa na heshima, lakini neema ya Mungu ilipo juu yako, maisha yako yataendelea.